Tumekutana na msukule wetu, sio mzembe tena. Kwa macho yangu mawili nimeshuhudia ana nguvu za ajabu ndani yake, na nguvu aliyempatia ni Punyeto.
Hivi nguvu zote nilizokupatia ina maana umemshindwa wewe Mkunyeto? Eh? Nakuuliza, umemshindwa? Punyeto. Yaani kila sehemu anaingilia anga zangu. Kila sehemu anaingilia anga zangu. Anijui huyu. Tamkomesha.
Bibi, naomba uachane naye na usijaribu kabisa kumsogelea.
Kelele bwana. Yaani kuguswa kidogo tu tayari umeshakuwa na hofu. Ndio nilivyokufundisha hivyo. Mimi sitaki mtu mzembe mzembe. Alafu eti mtarajiwa, mfalme wetu mtarajiwa. Ndio anavyokuwa hivyo. Nakuonya. Sitaki uwe mzembe. Nikikupa kazi fanya utekeleze. Uwe ndo kumuogopa wewe. Sitaki mtu mzembe mzembe hapa. Umesikia? Potea! Ni macho yangu.
Ewe njiwa, ewe njiwa.
Odi.
Karibu. Karibu kae.
Sasa hizi
Salama. Vipi nikusaidie nini?
mtaalamu yupo?
Hapana, katoka. Lakini naweza kueleza shida zako nikakusaidia.
Okay, lakini hakijaribika kitu. Tena imekuwa kama bahati hivi sijamkuta. Maana ujue siku zote ninavyokuja kuja hapa, kiukweli nimevutiwa na wewe sana.
Hivyo una akili kweli? Yaani umekosa maneno ya kuniambia yote na kuja kuniambia maneno kama hayo. Unajua fika kabisa mimi kwa mganga Punyeto.
Kwani kukupenda kuna kosa gani hapo? Au kuna kipi kilichoharibika hapo? Mimi nakupenda ujue.
Eh, tafadhali.
Paka shume wewe. Unataka kuchezea chezea tu wanawake za watu. Wengine havichezeki, nitakuja kukuchezea wewe. Shobo dundo.
Sio hivyo. Sio hivyo unavyonifikiria. Alikuwa tu ananifundisha kuchanganya dawa.
Na wewe. Acha umalaya. Umekaa hapo unalizika kushikwa shikwa mashavu, sio? Kwa nini nikiondoka ndo mambo unayofanya haya?
Ah, Punyeto, mbona sasa unampokea dada yangu?
Lazima nimfokee. Wewe umeona kitu alichokuwa nakifanya hapa? Blaza, nitakupiga kipala.
Nisamehe, nisamehe. Nisamehe, sirudi tena.
Paka shume wewe. Paka la ba, paka la kimboka, paka la mwendo kasi. Na ndio maana usiku unalia nyau nyau, watakupanda wenzio. Au nikupige kavu kavu nini?
Punyeto, Punyeto, Punyeto.
Upo sahihi. Kijana, ukitaka nikusamehe na kuagiza uende kwa kina Hussein ukanichunguzie vile vipacha viwili. Mmoja wao kawekwa sehemu gani na anafanya nini? Sawa?
Sawa, sawa, nitaenda. Lakini si wachawi wale.
Tena uwe makini, maana nasikia mule ndani kuna chumba cha misukule pia.
Msukule? Kama hivyo mimi siendi bwana, mimi siendi.
Unamkatalia Punyeto? Yaani kwa mimi ninavyomjua Punyeto, ukimkatalia akawahi kugeuza mke wa pili hapo.
Usiwe na wasiwasi. Muona hii dawa? Hii inakuwa ni kinga kwako. Hamna yote atakayekugusa wala atakayekufanya chochote. Pokea. Nenda.
Nenda.
Mwili mkubwa lakini anakuwa kama shombe shombe. Siku nyingine tutakuja tunafanya kitu kibaya.
Me bounce.
Na nyie tulibaki hapa.
Ah, da.
Tuondokeni maana sio pazuri hapa. Wewe hamna muda wa dada sasa hivi.
Mbona
Tokeni katika kijio tuende kwa Mwenyezi.
Sasa na mimi nashughulika na nini hapa?
Tutaondoka pamoja maana kuna issue nataka tukazifanye nyinyi wote watatu.
Lakini mume wangu.
Sitaki lakini.
Jamani, sasa ndo mambo gani haya lakini mnaleteana? Ndo mambo gani haya kuletana kwenye maji? Kwani mimi niwaambie mimi siwezi kutembea au mimi niwaambie miguu yangu imevunjika?
Epo we. Hivi hujaenjoy tulivyokuwa tunatembea angani ka upepo kale? Mbona raha sana. Afu mganga, kwani umetuleta mtoni? Kwa nini usingetupeleka baharini tukapata upepo?
Wewe mnyamaza wewe. Upepo gani unakuwa maisha wewe unafurahia maisha kupapaa kama wachawi, si ndio?
Wewe ndio umenichagulia haya maisha na mimi sina budi kuyaishi na enjoy.
Wewe nitakutia mbao wewe.
Hey! Mimi si mchaka robot. Mnanipigia kelele. Nimewaleta hapa na maana yangu. Nataka niwasafishie nyota zenu. Maana kwenye vita tulioingia ni vita kubwa sana. Kwa lazima niwaogeshe na haya maji. Sitaki makelele makelele wala majibizano. Au sio mke wangu?
Ndio mume wangu.
Ah, Punyeto we. Mbona kama sikuelewi? Naona unavuka mipaka. Mke tena?
Nini tena? Eh? Shida nini tena?
Mwiba.
Usijali shemeji. Mimi nitamaliza matatizo yote, nipo kwa ajili yake, sawa? Twende. Yenyewe hivyo, sema hivyo hivyo.
Sasa unashangaa nini? Kitu gani kinachokufanya washangae wewe?
Sasa namuhitaji kama vile mke dada yangu, alafu anamshikashika kama vile mbele yangu. Unafikiri mimi najisikiaje?
Mtu kidogo kidogo naumia.
Usijali, maana kazi yangu mimi ni kutibia. Kana mganga wangu mimi ulivyo na kutibu wewe mpenzi wangu, sawa eh?
Sawa. Alafu angalia kijiti hicho ulichokikalia kisije kikakupeleka na maji, sawa?
Usiwaze. Hii kazi ya kijiti mchomeko ni kukukalia na kutaka kuikuingiza. Je, unataka nikuingize kijiti mchomeko au nikuingize mimi?
Hapana.
Pole pole, ushatoka pole. Pole.
Sasa kuna ajabu gani? Wewe si mganga wako yule wewe. Unamwamini. Unafurahi mwenyewe unapopapaa kama Sami Travel Agent.
Ah.
Pole mwana. Ngoja nikawasikilize mataira hawa.
Sawa, asante.
Mimi namwamini lakini anazingua.
Sasa jiandaeni kuniwaweshe kwa ajili ya dawa.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa master.
Nifanyeni chap chap, tuanze kazi.
Sawa.
Karibu mjukuu wangu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba za huko.
Salama.
Karibu.
Nashukuru bibi. Ila mimi hapa sio mkaaji kwa kweli. Nilipita tu mara moja nimsalimie. Unajua Hasani sijaona naye muda kweli. Si yupo?
Asani yupo, ngoja nikuitie. Asani! Useni!
Bibi bwana nini? Mbona unapenda kunisumbua? Wewe unamuita Hasani Hasani, si tumemweka ndoo.
Habari zako za kulopoka lopoka hizo. Wewe vua miwani yako hiyo.
Sasa hizi Taylor.
Safi vipi?
Safi.
Huonekani mtaani, shida nini rafiki yangu?
Tupo mishemishe tu, nipo na bibi yangu hapa.
Ndio. Naona mwenyewe. Kaa basi tuongee mawili matatu.
Bibi nikae.
Kaa.
Hasani rafiki yangu, wewe ndio ulikuwa mtu wa mbele kabisa kutuhamasisha siku za mazoezi. Lakini sasa hivi mazoezini hauji. Afu ona na kuona umepungua, unaumwa? Eti Hasani. Au shida nini rafiki yangu?
Utakuwa umetufananisha wewe. Wewe umenifananisha na pacha wangu. Mi Huseni. We, lazima nipungue, nafanya masiara na uchawi. Chawi achana nao. Kila siku nakesha na misukule. Twende huku, rudi huku, naomba ungo.
Pumbafu wewe, kazi kulopoka lopoka tu.
Nilikuwa namhadisia kuhusiana na kile kitabu mnachoandika.
Nyamaza. Unalopoka nini wewe? Kama umelishwa usembe vile. Nini unatoa siri za ndani?
Siri za ndani? Zipi hizo?
Ndio mjukuu wangu, si unajua sisi tumeandaa vitabu. Hatujavipeleka hata sokoni. Yeye tena tayari anaanza kuzitoa siri nje tena. Sokoni tunapeleka kuuza nini?
Sasa bibi, naomba niende chooni kidogo.
Chooni? Nenda. Wewe. Alafu wewe. Hivi mbona unapenda kulopoka lopoka sana wewe? Mbona unalopoka sana mambo ya humu ndani? Na huyo mwache.
Kalilia wembe mwache umkate, maana kelele chake. Mwache tu.
Sawa bibi.
Bibi, mimi naenda.
Unaenda? Mbona haraka haraka namna hiyo? Hata mimi nilijua mjukuu wangu tunakaa chini, tunaongea, tunafurahi. Ah, mbio hizo za nini?
Tarudi.
Haya. We, fanya kazi yako zombi.
Mwanangu zombi amepiga tena. Unaondokaje ndani bila kuaga? Sinakuuliza. Unaondokaje ndani bila kuaga? Ah, nenda ndani kaage. Nenda!
Bibi, nisamehe bibi, nimesahau kuaga, nimekuja kuaga tu, naomba niende bibi.
Ah. Zungumza kilichokuleta.
Kweli bibi, walinituma wale pale wale kina Punyeto, ila mimi sina kosa, haki ya Mungu sina kosa, nilitumwa tu nije nipeleleze humo ndani.
Sasa nasema zungumza kila kitu.
Ila mimi hawa, naomba unisamehe, na kuna dawa alinipa nikaeke kule, ila nisamehe bibi, haki ya Mungu sio kosa langu.
Na wewe ukaja tu bila kujielewa, si ndio? Sasa nakutuma uende ukawaambie kule nimeenda, kazi nilionituma nimeifanya. Yule bibi tayari nishamkamata, dawa nimemwekea pamoja na mjukuu wake, wao waje hapa. Usipoenda kueleza ukweli, kimvuli chako kinabaki hapa. Nitachokufanya mwenyewe utakielewa.
Haki ya Mungu bibi, sirudi tena, sirudi tena. Na hapa na huko sirudi, nisamehe bibi, nisamehe.
Nenda!
Asante bibi.
Nenda!
Wewe kidimbwi, umeniita huko kufanya nini? Au unaona wivu mimi ninapopetea dada yako maka nishika kidevu kanitoka sauti?
Punyeto, hilo jambo hilo kuhusu dadangu limenifanya nimekuita hapa. Maana naona sielewi mnaitana mara baby, mara sijui mke.
Kwa hiyo unataka nikuweke kijiti mchomeko? Au unataka nini nikuite baby?
Sio hivyo Punyeto.
Nikuite mahabuba niwe nakuchezea chezea vinyonyo? Niambie na wewe kama unawashwa hivyo. Maana sielewi mpaka kuniita hapa.
Sio hivyo Punyeto. Wewe utakuwa umemloga. Kama umemloga, hebu mrudishe basi kwenye hali yake ya kawaida, alafu mkae chini muongee, mambo yanaongeleka, lakini sio kumfanyia kama vile.
Na kuloga nimemloga kweli. Kwa sababu nisingemloga yule, angekuwa anaendelea kunisumbua mpaka leo. Kwa hiyo ikabidi nimpige dawa, ndio maana mtoto analizika akiwa na punyeto. Unaona anabibika bibika. Au unaenda nataka nikuloge ni unanibibika ni wanawake wawili.
Sasa huko utakuwa umefika mbali Punyeto.
Sitaki ngendembe. Kachume chume dawa nisije kufanya kitu hamna sasa hivi. Nyuma paka geuka mbele na mbele paka nyuma. Kuja kusumbua sumbua hapa.
Lakini sio fair kabisa Punyeto. Yaani sio fair. Mimi damu yako.
Yeye jamaa mimi sikaelewi. Au kana sehemu mbili nini haka kama dada yake. Nikatufue. Itakuwa zile ndevu tu mbwembwe, lakini kitakuwa kana sehemu mbili nitakajibu kukachunguza. Na nitakaweka. Nikiona kana sehemu mbili nakaweka.
Punyeto, kazi yako ulionipa mimi nishaimaliza. Yule bibi nishamfunga na dawa imefanya kazi. Na kama alivyosema huyu, kule kweli kuna misukule. Nimeona kwa macho yangu misukule.
Unaongea ni ya ukweli?
Kabisa, yani hapo mimi nimekuacha kazi wewe.
Mbona unaonekana unatetemeka? Umefanya kazi yangu ipasavyo?
Ulinituma mimi najua kabisa naweza na nimeweza kweli.
Umeona shughuli yangu? Sina shughuli ndogo.
Mimi niliwaambia yule bibi anawafuga misukule tena na chumba special kabisa amewahifadhi yule bibi. Yule bibi mtu mbaya, msimuone vile. Hey.
Yaani master, mimi nafikiria hapa tusipoteze wakati. Ni swala la kutoka hapa kwenda mpaka kwa yule bibi, tuje tumlete hapa, umgeuze papai tumle.
Nyie msifieni tu mume wangu. Ole wenu asirudi hapa. Nitalia na nyie.
Zombi kapiga tena. Usijali mahabuba. Nyonga mkali aini, mkali ya biskuti, mkali ya kachori.
Jambo dogo sana. Maana mwalimu wake yule wa kichawi mimi nilicheza naye kwenye kumfu. Kwa hiyo kuna shida kabisa. Ni mtoto mdogo kwanza piskali ya kizee na nataka mimi kijana. Nitampiga show tu mpaka ataelewa. Ngoja nifanye mambo yangu ili wote twende. Sawa?
Useni! Useni!
Na bibi.
Huyo mwenda wazimu kishaingia kwenye anga zangu. Amenaswa vizuri tu katika mtego wangu. Kaandae vifaa tuondoke.
Sawa. Nataka kubwira tu hano.
Mkitaka mtanipa. So kimya tikeni hapa. Mkitaka mtanipa.
Takupa.
Mkitaka mtanipa. Kiboga mtanipa.
Takupa.
Kiboga mtanipa.
Takupa.
Kitumbua mtanipa.
Takupa.
Andazi mtanipa.
Takupa.
Mkitaka mtanipa.
Takupa.
Mtanipa mtanipa.
Takupa.
Mtanipa mtanipa.
Takupa.
Mkitaka mtanipa.
Takupa.
Mtanipa mtanipa.
Takupa.
Kiboga mtanipa.
Tutakupa. Tutakupa.
Andazi mtanipa. Kitumbua mtanipa.
Takupa. Takupa.
Mkitaka mtanipa.
Tulieni. Yaani wewe. Yaani ndio ulivyokuwa unawadanganya hapa. Ukasema unaniweza mimi. Wewe unaniweza mimi? Nakuuliza unaniweza mimi wewe?
Unaongea na mimi au unaongea na mti?
Unachezea maisha yangu. Tena unaingia ndani kwangu.
Mimi. We mrembo tu, we mzuri tu.
Unasemaje wewe?
Unataka jiti au unataka muogo?
Kumbe unijui. Sasa nakwambia. Wewe si ulimchukua msukule wangu? Sasa mimi naenda kuwaruhusu wote misukule waondoke wakarelax. Wewe ndio utakuwa mule ndani unafanya kazi yangu mimi.
Mimi hamna bwana, sio mimi. Wao wenyewe tu shobo zao. Mimi niko nafundisha tu mapiano tu hapa.
Hey!
Master, hebu wageuze hawa wachawi chakula tuwale hapa.
Wewe bwege nini? Wewe nimepigwa kitu hapa, sina chochote yani hapa.
Uko sawa kweli?
Nawasha kweli yani mke wangu njoo nisaidie kwenye kona huko. Maana soko kwa huko.
Mama wangu Ponyeto. Ngora ngora, unajikuna tu.
Wewe, nashukuru kwa msaada ulionisaidia. Sasa kimvuli chako njoo kichukue nyumbani. Sawa?
Sawa. Kumbe ndo mnafiki wangu.
Hey!
Master umelala yo.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu na kuangalia video inayofuata.